Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba siyama ala almu'minin liyakunu min almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kama ilivyo kawaida, tuko darasani muda huu hapa msikitini kwa Kipogo, na kwa vile tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, imekuwa ni vyema na ni busara kuyadurusu yale yanayohusiana na Ramadhani ili saumu zetu ziwe ni makubuli insha Allah. Na leo hii tunaendelea na mkarara wetu unaoitwa Fatawa Ramadhania, na tunaondokea ukurasa namba 30. Na swali letu la kwanza linauliza hivi: hal huduthu aljuruhi, je, kutokezea vijeraha, wanazifi, na kumwagika damu kwenye mwili, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, yufsidu sauma, huharibu funga? Hal huduthu aljuruhi, je, kutokezewa na majeraha, wanazifi, na kutoka damu, pengine umepata ajali umejikata, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, yufsidu sauma, huharibu saumu? Jim, jawabu: idha tarattaba ala aljuruhi, itakapofuatana juu yale majeraha, dukhulu shay'in, kuingia kitu, min dami, nayo ni damu, au alati au zana, pengine daktari kaingiza zana kwenye kinywa huko, yani ila aljawfi, hadi ndani, faqad fasada saumu, hakika itakuwa imeharibika nini? Saumu yako. Tujalie umepata ajali ukaumia sehemu ya mdomoni, damu ikaenda kidogo, au daktari katika kuingiza vitu vikafika mbali, basi faqad fasada saumu, hapo itakuwa saumu imefanya nini? Imeharibika. Amma aljuruhu, ama vile vidonda, wanazifu, na umwagikaji wa damu, alkhariji, wa nje, haupelekei kinywani. Ama majeraha na kumwagika damu sehemu ya nje, umejikata tu hivi, fala yufsiduhu, haiharibu hiyo saumu. Fala yufsiduhu, haiharibu hiyo saumu. Naweza kukuuliza mtu, nimejikata, je, saumu nayo? Maana ninatoka damu nyingi. Mwambie inatoka kwenda wapi? Inatoka nje. Basi ufungui. Itakuwa kwa nilivyoumia ulimi sijui nini, inakwenda ndani. Mwambie saumu imeshaondoka. Tumefahamiana eh? Idh, wakati aljuruhu wanazifu, yale majeraha na kutoka damu ile, fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, la yusidani sauma, hayaharibu saumu yake mtu, illa idha tarattaba alaiha, ila itakapofuatana na hilo, dukhulu shay'in, kuingia kitu, ila jaufi, hadi ndani ya kinywa huko, ikawa hakikutoka. Swali la pili, sini swali, ma hukumu ghasili alkula liswaimi fi Ramadhana, ni ipi hukumu ya kukosha figo? Ni ipi hukumu ya kukosha nini? Figo. Liswaimi, kwa yule mfungaji, fi Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Linakoshwa, linasafishwa? Ndio hiyo kukosha. Huwa linafanywa vipi kwani? Wanafanya vipi? Hakuna aliyewahi kuona? Hapana daktari. Haya, Jim, jawabu. Ghasilul kula yufatiru, ukoshaji wa figo, yani usafishaji wa figo unafungulisha. Lianna saila alghasili, kwani hakika mteremko, hii sio mwenye kuuliza hiyo eh? Kuna sala na saala, lakini ismul fa'ili inakutana. Lianna saila alghasili, kwani hakika mteremko wa ule ukoshaji, sailun ni mteremko, maghadhin wa aina ya chakula, kama huwa maalumun inda ahli tibbi, kama ambavyo inajulikana sana hili kwa watu wa tiba. Asema kukosha figo kunafungulisha, lianna saila alghasili, kwa sababu hakika mteremko wa ukoshaji wa lile figo, sailun ni mteremko, maghadhin wa aina ya chakula kwa dawa zinazotumika, kama huwa maalumun, kama vile ambavyo hilo linajulikana, inda ahli tibbi, kwa watibabu. Tayari hapo eh? Waliannahu, na kwa sababu hiyo ukoshaji wa figo, yani usafishaji, yuaddi, unapelekea ila dukhuli ajsami, kuingia kiwiliwili, ila aljaufi, hadi ndani, wanaingiza kitu, kuingiza vitu, ila dukhuli ajsami ni kuingiza vitu, ila aljaufi, hadi ndani. Walidhan, na kwa ajili hiyo, ala almaridhi, ina lazim juu ya mgonjwa, alladhi, ambaye ghusilat kulyatahu, yamekoshwa mafigo yake, yamesafishwa mafigo yake, an yumsika anil mufattirati, ajizuilie na vyote vyenye kufungulisha, baqiyatan nahari, mchana uliobakia, inistataa, ikiwa ataweza, wayaqli dhalika lyauma, na atakuja kuilipa siku hiyo, baada Ramadhana, baada ya nini? Ramadhani. Wanad'u Allaha lahu bishifai, tunamwombea kwa Mungu apone haraka. Tayari hapo eh? Pamefahamika jamani? Maswali ya muasfara ya kisiku hizi ya zama hizi, huko nyuma ilikuwa hayapo haya. Sini suali, ijra'u amaliyatin jirahiyya, kufanya upasuaji, kufanya upasuaji, tahta takhadiri, chini ya vilevi, tahta takhadiri, chini ya nini? Vilevi. Hal yubtilu swauma, je, hubatilisha swaumu? Umepigwa sindano, si ulevi ule? Au wale wataalamu wengine wanakuwekea kitu hapa, napulizwa pulizwa kidogo, hujielewi. Ile sindano ile si ulevi ule? Au hamna uhakika? Basi kaulizeni, umefahamiana? Lakini ndio ndio, au wewe unasema sio? Haya, basi kaulize, nadhani jibu utaleta hilo hilo, lakini ni nini? Ulevi. Kuna wakitaalamu zaidi duniani unawekewa dude hapa, umefahamiana? Nategemea tiba, unapuliziwa pu pu pu, linakaziwa kupitia pumzi kidogo, anafanywa vitakavyo, huna habari, umeleweshwa, ume nini? Umeuliwa sehemu lakini umeleweshwa. Tujiulize ganzi ile nini ya kutahiria ya jino eh? Basi sikilizeni jibu. Jim, jawabu: atakhadiru nafsuhu, dawa za kulevya binafsi yake, yani gesi ile, la yufatiru, haifungulishi.
Lianna ghazati takhdiri, kwani hakika gesi ya vilevi, laisat dhati jurmin, haina sura. Sababu ya kuwa haifungulishi, haina sura, ni upepo tu, kama tulivyojibu kwenye nini, perfume. Umefahamiana? Ama umevuta sigara, sigara ina kitu inaweka gamba, moshi. Atakhdiru nafsuhu la yufatiru, vilevi binafsi yake havifungulishi, yani tunakusudia ile gesi ile, tuko kwenye operation. Lianna ghazati takhdiri, kwani hakika gesi ile ya vilevi, laisati dhati jurmin, si yenye sura. Wa ibru takhdiri, na sindano ya vilevi, tahta aljildi, inakuwa iko chini ya nini, ya ngozi, haipigwi ndani, utauliwa, utakufa. Kadhalika vile vile, umefahamiana eh? Inakuwa haiendi ndani. Au anapigaje? Hamna daktari humo? Sharitatun, kwa sharti tu, sharitatun, kwa sharti, alla yamkutha, asikae yule mgonjwa ule, jamia nahari, mchana wote, tahta takhdiri, chini ya nini, vile vilevi. Isije ikawa sindano aliyopigwa hajatolewa kule, wapi kule ICU au wapi, kutwa nzima au theater hajatolewa kutwa nzima, hajielewi. Hii ni masharti. Sharitatun, kwa sharti, alla yamkutha, asije akakaa, jamia nahari, mchana wote, tahta takhdiri, chini ya vilevi. Tayari hapo eh? Fa in kana fi awali nahari, itakapokuwa ni mwanzo wa mchana, mufikan, amepoa, mwanzo wa mchana amepoa, na tiba amefanyiwa asubuhi, saha saumuhu, saumu yake itakuwa ni nini? Ni sahihi. Wakadhalika, na vile vile, lau afaka, lau alipoa, alipata fahamu, baada alamaliyati, baada ya operesheni, walau lahadhatan, ingawa kwa muda mchache tu, kabla alghurubi, kabla ya kuzama kwa nini, kwa jua, akapata fahamu, saumu yake yanayo. Walakin, lakini, fil amaliyati, katika operation ule, kad yahaduthu, huenda kikatokezea, mufatirun, chenye kufungulisha, akharu, chengine, kadukhuli ajsamin, kama kuingiza vitu vimeitwa ajsami, vile vimkasi mkasi vile vya kukamatia, tumefahamiana. Wa alatin, na zana nyingine, ila jaufi, hadi ndani, kama vimefika ndani ya tumbo, tujalia anashonwa ndani ya tumbo, au mara nyingine operation ni ya kinywa, anaingizwa msumari au mpira unafika mbali. Sasa fa in hasala mithlu dhalika fa alaihi alqala'u, itakapopatikana mfano wa hivyo, ina lazim juu yake kunini? Kulipa. Mwisho, swali letu la mwisho linauliza, hali taswiru shuaiyu, je, kupiga x-ray yufatiru, kunafungulisha? Kupiga x-ray kunafungulisha? Jim, jawabu, ataswiru shuaiyu, kupiga x-ray ile ya miozi, bihaddi dhatihi, kwa mpaka wa dhati yake, la yufatiru, haifungulishi binafsi yake, hainini, haifungulishi. Lakini idha akhadha dawaan, atakapochukua dawa au madatan, au kitu chengine, liidhhari surati, kwa ajili ya kudhihirisha sura, akaambiwa apige dropo zima ile. Wengine huambiwa pale, wale wanaopima matumbo sijui nini inaitwa nini, ehe, An tariqi manfadhin maftuhin, kupitia tundu iliyo wazi, ila aljawfi, hadi ndani, mithlu alfami, mfano kinywa, wa sharji, na kwenye duburi, fa innahu yufatiru, hakika yeye atafungua. Umefahamiana eh? Lakini binafsi ya x-ray haifungulishi, lakini kama itabidi ili picha idhihiri, utumie dawa kwa kunywa au kitu chengine kitakachodhihirisha sura, unywe maji mengi, utafungua. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa eh? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.